Hupashi kuwa na malalamiko aina yote. Ndio maana unaona mwana Simba yote, hakuna hata mwana Simba yote analalamika ubingwa wa jamaa zetu kupata. Wote tumelizika, wote tumelizika, wote tumelizika, hatuna pressure aina yote kakaangu.
Simba Ulaya, sema nao.
Kama kawaida, mshamba elewi nachojua mimi, jua alimsubiri mvivu na wana Simba ile wanalielewa. Japo jana tulibahatika kucheza mechi moja na jamaa chombo fulani cha habari tukiwa sisi mashabiki wa Simba VIPB, wa Yanga na wa Simba VIPB na wa Yanga, wote tulicheza mechi moja nzuri. Na tuambia sisi slogan yetu Tanzania ni kitu kama hali ya umoja. Kwa umoja wetu ndio unasababisha sisi tuwe katika hali ya umoja. Nashukuru sana sana wana Simba wote, hata wale tulikuwa nao jana kule Kigamboni, wote tulikuwa nao wale wakina Mau, si mzee wa bandari yule pale Mau Kigamboni. Kwa nashukuru wana Simba, tuendelee kupendana, tuendelee kuheshimiana. Simba nguvu moja, si uo wetu tumpe nguvu.
Simba Ulaya, Simba Ulaya.
Sema naye kakangu, mshamba elewi.
Simba Ulaya. Inonga amefunga bao lake la kwanza leo na staili yake baada ya kufunga.
Sema kakangu.
Vipi unaizungumziaje?
Ile style alikuwa anafanya namna ile. Si alikuwa anafanya namna hii?
Anafanyaje? Ah.
Inonga kaka.
Inaitwaje ile?
Inonga ile nilimuuliza Inonga, alinitajia jina la Kikongo Kongo, sema kidogo nikiongea hapa ulimi unaweza ukapinda. Sasa inakuwa mimi kwa vile lugha kidogo za Kikongo sizielewi, isipokuwa aliyemleta Paulo Inonga Baka, ningekuwa na uwezo wa kumpunguzia dhambi, mimi ningepunguza dhambi au dhambi zote za huyo jamaa ningezibeba mimi. Kafanya kitu kimoja cha hatari sana. Yaani ukiangalia Paulo Inonga Baka yule kwa Tanzania hii sijai kuona beki ambaye kwanza ujue anacheza namba 2, ujue anacheza namba 3, yani ndio captain, yani uelewe, yani eleweki. Unaweza kusema kama vile vyakula vya zamani vile, kama mkula upupu kule Mtwara.
Shukrani sana.
Pamoja, sina mengi kivile, tunachoomba tu wana Simba tuendeleze kumjua Mungu wetu, muumba mbingu na nchi. Mungu ndio kila kitu. Umoja wetu, mshikamano wetu tuendeleze, tumpe mama sapota, tuhesabiane. Na narudia tena ile sensa tunaosema, wangeweka pale kipengele mashabiki wa wewe shabiki wa Simba au wa Yanga, tuwajue, tungejulikana sisi ndo tuko wengi kuliko jamaa zetu. Kakaangu, tuko vizuri.